Tunda, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Hongera kwa mwaka mwingine wa maisha yako.
Asante sana.
Miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 20 na kitu.
20 na ngapi?
23 hivi, 24.
20 na kitu hamna. Jamani, 20 na kitu.
20 kitu. Unajua bado uko muda mrefu sana kwenye tasnia na bado unaonekanaga mdogo, ndio maana tunakuuliza miaka yako. So far una vitu gani unajivunia ambavyo Tunda kama Tunda unamshukuru Mungu umeweza kufanikisha kupitia kajina ambacho umepewa na umekuwa ukifanya nacho kazi mbalimbali za kwenye sanaa?
Kwanza kabisa najivunia uhai niliobarikiwa mpaka leo. Ni kitu kikubwa na cha kipekee. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, namshukuru Mungu. Pili, nashukuru hata watu, marafiki, ndugu, jamaa, nashukuru sana wazazi wangu. Yeah, na vitu kama hivyo.
Hivi mlishafanyaga birthday namna hii? Watu wakaibuka hivi familia na nini mkaenjoy pamoja?
Yeah, mara nyingi mimi napenda kuwa na familia yangu. Na ni kawaida, sio kitu kikubwa kwa sababu ukitoa birthday huwaga pia nakuwa na huwaga nafanya party sana, watu wangu wa karibu wanajua napenda kukaa sana na familia au marafiki na watu wa karibu. Nafanyaga party hata zisizokuwa na sababu, hata kila weekend Jumapili huwa napenda kwa sababu naamini kwamba haya maisha ni mafupi. Unapopata nafasi ya kufurahi, unatakiwa ufurahi hasa na ndugu zako. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda sana. Sio?
Sawa, safi. Tumeona umewalika wazazi na wote wamekutakia heri na wameongea maneno mengi sana kuhusu, wameongea maneno mazuri kuhusu wewe.
Save.
Cha kumwambia mama na baba ambao leo
Afu unakuwa una zoom. Ivan, una eti una Ivan, Frank, izoom iwe kubwa ndio.
Una lipi la kumwambia mama na baba baada ya leo?
Sio,
Nawapenda sana wazazi wangu. Namuomba kila siku Mungu awaweke wazazi wangu. Yaani siwezi kuzungumzia, hatutamaliza, tutakesha. Kwa hiyo ishie hivyo, tunawapenda na nawaombea miaka mingi. Kwa hiyo nimefurahi sana leo walivyokuja.
okay, leo ni very special day kwako. Kikubwa kabisa ungependa kumwambia nini mama yako? Kimoja tu kikubwa.
Sitamaliza. Mamangu nampenda sana. Yaani mno, namuombea sana kwa Mungu. Awepo, awepo. Yaani ananipa yani power ya kufanya vitu vingi zaidi. Nikiamini kwamba yupo mama.
Sawa. Before hii birthday ulikuwa kimya, ulikuwa huonekani sana Tunda, hata kwenye kazi pia, na wengi wakadai au wakahusisha kwamba Tunda kama hayuko sawa, mbona haonekani mjini, kama umemchezea, mambo ya kishirikina kana husishwa husishwa. Hebu hii tuiwekee sawa, ni ulipata matatizo gani? Mara wengine walikuwa wanasema allergy, mara nini.
Okay, ni kiukweli siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni mambo ya kishirikina. Unajua mimi ni Mkristo na Wakristo huwezi kusema kwamba ni ushirikina moja kwa moja. Japo mapicha picha yapo mapicha picha na nini, lakini sisi tunaamini tu kwamba either sometimes ni Mungu ameruhusu itokee, labda kuna sehemu ulimuuzi iwe sehemu ya kujifunza na nini. Siwezi kusema kwamba ni ushirikina ya nini, japo unaona mapicha picha sometimes mpaka unatamani kusema ya hii ni. Kwa hiyo
Ni matatizo gani ulikuwa una, yaani ulikuwa ni nini unasumbuliwa nacho?
sijui nisemeje, lakini ilitokea tu muda nikawa natamani kuondoka huku, nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani nikakaa na familia.
Moshi au Arusha sasa?
Nilienda Arusha kwa babi yangu. Baadaye nikaanza kujisikia vibaya, nikaumwa na nini, nikafanya check up, hamna shida yoyote, lakini nikawa siko sawa, yani nikawa sina furaha, siko sawa, yani unajua. Kwa ikaenda tu kwa kipindi cha muda mrefu, lakini baadaye nikafanyiwa maombi. Sisi ni Wakristo sana, tunasali sana. Kwa hiyo nikafanyiwa maombi na vitu kama hivyo na nini, nikatulia, nikarefresh, nikarudi nyumbani salama. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ya ni ushirikina, haturuhusiwi sisi. Lakini mapicha picha ni mapicha picha, yani hayo.
Uko sawa?
So
Niko sawa kabisa.
Hauna chochote ambacho kinakusumbua wala nini? Sawa. Ulikuwa unaposti matangazo, ulianza tena wewe ulianza kusema kwa matangazo bei sijui nafuu nini, wakadai umefulia.
Mpaka unaomba matangazo na matangazo mengine yakawa yanaonekana ya kawaida sana, hata wakawa wana bargain wao au wanatabiri kwamba yanakuwa ni ya bei ya chini. Ndo hiyo zote situation ambazo zilikuwa zimekukuta.
Hapana, haihusiani kabisa. Matangazo ni akili zangu timamu na maamuzi yangu kabisa. Na swala la kufulia kwangu kidogo watu watasubiri sana. Sidhani kama Mungu anaweza kuruhusu kirahisi. Na kuhusu matangazo, mimi unajua ni mtu ambaye page zangu zimekuwa zikitumika sana, jina langu. Kwa watu huwa wanatumia jina langu kwa faida zao nyingi. Na page yangu binafsi ninayomiliki huwa inachukuliwa mara nyingi. Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuanzisha page mpya mpya kama mnafuatilia. Kwa hiyo hii page nilokuwa nayo, kuna kipindi hasa kipindi hicho ambacho nilikuwa sipost. Mimi sio mposti sana wa picha mpya. Kwa hiyo page yangu inaweza ikakaa miezi mitatu mimi sipost kitu chochote. Kwa hiyo kuna siku tu nikafikiria nikasema kwa nini hii page? Alafu ikipotea napata gharama na hii. Kama mara mwisho ilipotea sijui alichukua hackers. Nilitumia karibu 1.5 milioni kuirudisha. Kwa hiyo ni mara nyingi huwa inajirudia hivyo. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria page sipost chochote. Sina picha mpya ya kupost. Kwa nini yani nakaa tu? Ikiibiwa natumia hela kuingiza. Na kuna kitu kama hicho naweza nikafanya kikaniingizia isikae bure. Sina cha kupost, sina picha. Kwa hiyo nikaona ni bora tu niposti matangazo. Kwa sababu hamna mtu asiyependa hela, hamna mtu asiyependa kitu chake kikae tu bila kuingiza faida. Kila siku kinakuingizia hasara, huwezi kufurahia. Sina picha, ningekuwa na picha ningepost kila siku.
Okay, na inakuingizia bei gani let's say, yani tangazo lako la chini kabisa ambalo unafanya ambalo mtu akiona kwenye page ya Tunda pale akitaka kupostiwa inaanzia bei gani?
Kiukweli mpaka sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho nimeona kabisa kwamba kinaingiza hela nyingi. Yaani mpaka nimeenda mbali zaidi, yani natamani kufungua ofisi ya matangazo. Kwa hiyo kaeni tu tayari. Nimependa.
Na kwa mwezi unaweza kuingiza bei gani? Tusitike
Siwezi kusema kwa mwezi, lakini ni kazi ambayo inaingiza hela nyingi kwa muda mfupi kuliko duka, kuliko kitu chochote unachofikiria.
kweli inaweza kusababisha ukapanga kodi, ukanunua hata ndinga, ukafanya mambo mengine.
Hata ndege inaingiza hela nyingi.
Ukanunua ndege kwa matangazo ya Insta.
Yaani unajua ni inaingiza hela nyingi kwa muda mfupi kwa sababu watu ni wanatangaza daily, watu wanatamani kujulikana. Kuna watu wengine ambao wananitafuta hata wanataka niwapost akaunti zao zikue. Mtu anataka umpost tu ajulikane. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaingiza hela kuliko.
Okay. Tunda, leo umetu prove wrong sana. Comment za mashabiki ambazo watu waga wana comment kwenye IG yako, picha nyingi ambazo wewe una post kwenye Instagram, asilimia kubwa una post kwenye hoteli nini, unakula bata zile na nini. Lakini pia leo tumeona pia kwa asilimia kubwa kumbe Tunda anaishi kwenye mjengo mkubwa. Hivi unachukuliaje comment ambayo watu wanazungumza kwamba Tunda anapost labda kwenye mahoteli, lakini pia kumbe Tunda anaishi maisha mazuri
No, nimeshazungumza, nimeshachoka hii nairudia rudia. Sipendi hata kuzungumzia tena.
Hapa unajisimamia mwenyewe, yani kwenye nyumba ambayo unaishi hapa ni wewe mwenyewe unajisimamia, kodi unalipa mwenyewe, kila kitu wewe mwenyewe.
Yaani of course sio hii tu, mimi nyumba zote ninazoishi tokea nimeanza kujitegemea huwa ninalipa mwenyewe, silipi na mwanaume wala nini, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda ufree sana.
Na kodi inacheza bei gani? Bei gani? Tucheze kwa dola.
Hapa mimi siwezi kusema nalipia shilingi ngapi bwana, lakini ni bei ya juu tu.
Bei kubwa eh? Dola.
milioni 5
Haiwezi kufika milioni 5, lakini ni bei tu ya juu. Kwa hiyo swala la kodi huwa ni swala ambalo mimi huwaga najitegemea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda ufree. Nikiamka leo nikijisikia kwamba leo nafanya house party, nafanya house party. Ni mtu ambaye sitaki yani uanze kuniwekea limit kwamba huyu awepo huyu asiwepo. Ndio maana kwenye swala la kodi huwa niko mimi kama mimi.
Hapo wengine wanadai kwamba hapa ndipo ulikuwa unaishi na WHOZU ama unaishi naye sasa hivi ama uliishi naye.
kwa mtu ambaye
Hebu iweke sawa, mlikuwa mnashare wote kodi ama mnashare wote kodi ama ikoje? Kwa sababu kuna watu wakimtafutaga WHOZU pia wanaletwa hapa hapa.
Sawa. Mimi iko hivi, niweke ilivyo. WHOZU sijawahi kuishi naye. WHOZU kipindi nipo naye karibu ni marafiki. Ni mtu ambaye anakuja. Mimi napenda company, yani muda wote nipo na company na watu wangu ninaowapenda. Kwa hiyo WHOZU naye alikuwa ni mtu mmoja wapo. Kwa hiyo alikuwa muda wote nipo naye mara nyingi. Kwa hiyo sometimes alikuwa huku muda mrefu. WHOZU anaishi kwake Mbezi Beach. Anakwao Sinza, anakwao Mbagala.
Beach bar beach.
Kwake Mbezi Beach.
Na yeye ndo anasema sasa.
Kwake Mbezi Beach, ana nyumbani kwao Sinza, ana nyumbani kwao Mbagala. Umeelewa? Kwa hiyo huku ni sehemu ambayo tulikuwa muda mwingi anashinda na mimi na nini kama company.
Okay.
Hajawahi kuishi na mimi, yani kama kuishi, unajua maana kuishi? Hajawahi kuishi, hatujawahi kuishi.
Pamoja. Sawa, tumemuona hapa na mzee wako alimuita akampa nafasi ya kuongea mambo kadhaa kwamba hata alishai kuisiga na anakufuatilia wewe toka ukiwa unasoma, jambo kubwa. Lakini pia mzee ameonyesha utayari, si kwa WHOZU tu, hata kwa mtu yote ambaye yuko tayari kukuoa, mzee yuko tayari kupokea mahali. Mpaka WHOZU kuwepo kwenye hii party, na hivi karibuni kulikuwa kuna maneno nyinyi mmeachana, ina maana ni ulimwalika au kaalikwa na wazee ama imekaaje?
No, unajua WHOZU ni familia eh? Sisi na Too Much Money ama Tunda na Too Much Money tayari ni familia, haijalishi mimi nitakuwa na urafiki na WHOZU ama hatuna urafiki na WHOZU, lakini tayari ile ni familia. Ukizingatia sisi wote tumetoka sehemu moja, yani haijalishi. Ndio maana mimi ninapodili na kina Vunja Bei na Frank Knows, yani Too Much Money, huwaga haijalishi mimi na WHOZU, na deal nao kama familia. Kwa hiyo hata uwepo wa Vunja Bei, yani Too Much Money, na uwepo wa WHOZU ni vitu viwili tofauti, na wala hamna ambaye alikuwa anajua ni nini. Kwa hiyo yani
Kaeletwa hapa na too much, yani wewe umealika Too Much Money ndio maana yakaja.
no, WHOZU kama WHOZU alikuwepo kwa sababu ni kampani yangu.
Hujamwalika WHOZU.
Too Much Money walikuwepo kwa sababu ni familia yangu, walitakiwa wawepo na lazima wawepo, na walikuwa wanajua plani nzima ya birthday, wanajua tarehe ya birthday, na wenyewe wanajua wana mchango wao kwenye birthday.
Kwa hiyo mlikuwa hamdate, si ndio?
Kudate
Kuwepo kwenye mahusiano, kwa sababu juzi kati nilikusikia kwenye radio unasema kwamba haujawahi kudate na WHOZU.
mimi okay, sikumbuki
Ulisema mwenyewe.
bwana, sikumbuki, sijui.
Amekuimbia hapa, nimesikia akiimba. Nataka nidili sana na hili tukio kwa sababu ndo kuna video zitatoka hapa na watasikiliza na interview amekuimbia vizuri leo.
Sawa, ameimba eh? Ameimba sawa, hata TID ameimba, wameimba watu wengi.
Yeah. Okay.
Yeah, ni
Na tumezungumza na Freddy ambao umesema ni sehemu ya familia yako. Wao wameeleza kwamba wanachokifahamu kati yako wewe na WHOZU ni kwamba mpo kwenye mahusiano, kwa sababu kipindi mnaanza mahusiano
hujamsikia vizuri Freddy. Freddy amesema alikuwa anafahamu kwamba sisi ni marafiki. Hujamsikia vizuri?
mpo kwenye mahusiano.
Rudia nyuma kwenye.
Anasema kama mtakuwa mmeachana, subiri, kama mtakuwa mmeachana basi mtampelekea taarifa.
Lakini pia mzee.
Kwa taarifa ya kuachana na wao wanaiona mitandaoni, hawajui kama nyinyi ni kweli mmeachana ama ni vipi.
Hujamuelewa nani Frank.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.